Sehemu kubwa ya kikosi inaonekana umetumia wale vijana ambao pengine walikuwa hawapati nafasi kwa michezo ya mwanzoni. Maana kuna mabadiliko. Kuna asilimia ngapi ambao mmefanikiwa kupata kwa hao wachezaji ambao mmeanza kuwatumia kwenye awamu hii?
Kwanza nashukuru Mungu, tumemaliza mchezo wetu salama. Tulikuwa na mechi nzuri na ngumu dhidi ya JKT. Lakini tunashukuru Mungu yale mazoezi ambayo tumefanya na vijana kama ambavyo umeona wamejitahidi kila mtu kuonyesha kile ambacho tunakifanya kwenye mazoezi. Ukizingatia vijana ambao tulikuwa tunawategemea zaidi, wengi wao wameenda timu ya taifa. Tuna vijana wanne wameenda timu ya taifa, tuna vijana wanne wamepandishwa timu kubwa ya Singida. Kwa hiyo hiyo ilitupa changamoto kidogo kuanza kuwatafuta vijana wengine ambao wajitafutie nafasi, maana kuondoka kwa wengine kwao imekuwa ni fursa. Kwa hiyo tumejitahidi kufanya nao mazoezi katika kipindi cha wiki 2, na leo unaona baadhi yao wamecheza na wamecheza vizuri kwa maelekezo yetu. Malengo yalikuwa ni kupata pointi 3, lakini kutokana na ugumu wa mechi ulivyo tumegawana pointi, tunashukuru Mungu.
Timu imetengeneza nafasi nyingi sana lakini matumizi yalikuwa ni hafifu. Yawezekana inachangiwa na ugumu wa mchezo au maandalizi kwa wachezaji hayakuwa mazuri sana kwao kwenye eneo la ushambuliaji.
Ya, tunasema changamoto kwenye upande wa ushambuliaji imekuwa ikitusumbua kwa muda, japo tunaendelea kuifanyia kazi kwenye viwanja vya mazoezi. Ni kweli mechi ya leo tumetengeneza nafasi nyingi, karibu takriban nafasi 4 mpaka 5, lakini vijana wameshindwa kuconvert kwa magoli. Hiyo sasa nichukue kama changamoto ambayo tutaendelea kwenda kuifanyia kazi mazoezini. Naamini kwenye mechi na Dodoma Jiji kuna mabadiliko makubwa utayaona kwenye eneo letu la ushambuliaji, kwa kuwa tutakwenda kufanyia marekebisho.
Kubwa zaidi ni nini ambacho mnadhani leo wapinzani waliwafanya nyie mshindwe kutoka na matokeo?
Niwe wazi, JKT ni timu bora, wamekuwa katika ligi kwa muda mrefu. Kwa hivyo walikuwa wana nafasi kubwa ya kutu challenge, kwa hiyo tumepata challenge kubwa. Kwa hiyo nikiri kwamba JKT ni timu bora, kwa hiyo ndio maana wametupa mechi ngumu kiasi cha kupelekea kugawana hizo pointi. Kwa hiyo kwetu sisi sio mbaya, pointi moja tunashukuru, tutakwenda kujipanga kwa ajili ya michezo miwili iliyobakia ili kuona kama tunaweza tukapata matokeo.
Kutokuwa na mechi kwa muda mrefu, kwa maana ile break ambayo ilikuwepo imeweza kuwasaidia kujenga kikosi au kuna namna ambavyo imerudisha timu nyuma?
Ya, kuna namna ambavyo inaathiri. Unajua unapofanya mazoezi na ukakosa zile mechi za ushindani. Unajua friend match ni tofauti na mechi za ushindani. Mechi za ushindani zinakupa ile fitness ya wachezaji, ile level yao inakuwa iko pale pale. Lakini unapokuwa unapata break ndefu kama hii inatufanya mara nyingi tunarudi nyuma. Ligi ikianza kama hivyo, bakiza mechi 3 mpaka uje kwenye tempo nzuri, unakuta tayari ligi imeshaisha. Kwa hiyo kuna namna moja inayotuathiri, lakini tunasema ndo changamoto zetu za ligi, lakini sisi tutaendelea kupambana.
Kama mwalimu, mna malengo gani kwa maana kwenye msimu huu?
Kipindi hichi tumeamua zaidi kutumia vijana wa miaka 17 kama ambavyo unaona. Kwa hiyo malengo yetu makubwa tumeweka katika msimu unaofuata. Hapo ndo malengo yetu makubwa yapo. Hauwezi kuwa una timu kama hauna malengo, na hauwezi kuwa una malengo ukakosa future. Sasa sisi future yetu ni kutumia vijana wadogo, lakini hiyo inatupa sisi hamasa ya kuendelea kuwajenga ili mashindano ya msimu unaokuja sasa, hapo tunaweza tukaulizana malengo sasa ya timu ni nini kulingana na vijana ambao tunawatengeneza.
Tunashukuru, naomba tujalie majina yako.
Mimi naitwa Abubakar Ali, mwalimu wa FGA Under 20.
Coach, tunaomba utujalie majina yako.
Mimi naitwa Amos Edward Mgisa, coach JKT Tanzania Under 20.
Mwalimu, pole na hongera kwa mchezo.
Asante, asante sana, asante sana.
Leo umepata matokeo ya sare ya 0-0. Ni matokeo ambayo yameonekana kuwadhoofisha. Nadhani nini ambacho kiliwafanya, yani kinachowafanya muendelee kuwa dhaifu kwa sababu ya haya matokeo ya leo?
Ndio. Kiujumla sisi tunatafuta nafasi ya kwenda nane bora. Kwa hiyo tungepata kuchukua pointi hizi tatu zingetusogeza kabla ya mechi mbili za mwisho, tungeweza kuwa tuko sehemu nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia tuchukue hizi pointi tatu angalau zitufikishe sehemu kwenye matarajio yetu ambayo tunataka. Tukipata tatu hizi, tukipata na tatu zingine tutakuwa tumesha qualify kuingia nane bora. Kwa hiyo bado kuna mtihani tena mzito, bakiza mechi mbili. Natakiwa zote tushinde. Tukishinda zote tukapata nafasi ya kwenda nane bora.
Ni eneo gani ambalo nadhani wapinzani walikuwa bora sana kwa outshine nyinyi?
Mimi nadhani kwanza ni wachezaji wangu kwanza nawapongeza, wamejitahidi, wamecheza vizuri, lakini eneo ambalo lilikuwa linatupa shida sana kidogo ni hapo katikati. Wale midfield wa Singida Fountain Gate kidogo walikuwa wako sharp kidogo kuzidi wa kwetu. Kwetu sasa hivi walikuwa wako chini sana.
Labda kutokuwa sharp kwa viungo wako kumesababishwa na hii likizo ya muda mrefu ambayo ilikuwepo.
Maana kuna likizo hapa muda mrefu, vile vile wachezaji wetu tulipata kwenda kidogo kwenye mafunzo yetu haya ya JKT, kwa hiyo kurudi achukua time kuja kwenye kuunga kidogo, lakini sio sababu sana, maana tumefanya training kidogo, tumeweka vizuri, lakini vile vile na wachezaji wangu nao unaona tena kidogo wa midfield wangu walikuwepo watatu wote walikuwa wako katika hali ya mfungo kidogo, hata nguvu ya mwili nayo inapungua pia.
Kwa kuna namna ambavyo hiyo imepunguza ubora wa ufanisi wa wachezaji wako.
Kidogo imepunguza ubora wa ufanisi, maana ni midfield angalau kila unamwambia anakuambia da kweli mfungo kidogo, kila unamwambia mfungo mfungo, kwa so naona kama itakuwa imepunguza kidogo nani ya midfield wangu kutokucheza vizuri.
Una malengo gani sasa kwa hizi mechi ambazo zimebakia kwa lengo la kwenda kwenye hiyo nane bora?
Yani malengo ambayo tutarudi katika uwanja wa mazoezi, tufanye mazoezi yale mapungufu yote ambayo tulikuwa tumeyaona leo yamejitokeza, tutafanyia kazi ili mradi tukae sawa, ili kwa hizi mechi mbili zilizobakia, tuseme mechi tarehe 19 na tarehe 24. Kwa hiyo tunataka tujipange vizuri, kuna muda mrefu hapa kufanya marekebisho vizuri ili tuweze kupata matokeo mechi hizo mbili, tuweze qualify kwenda nane bora.
Kwa hiyo muda mfupi ambao mnaenda kutumia kwa ajili ya kufanya marekebisho haya makosa, unadhani maeneo gani sana ambayo utayapa kipaumbele?
Kwanza ni eneo la midfield na attacking. Wanapata nafasi kuzitumia inakuwa shughuli. Lakini sasa tunaenda kufanyia mazoezi kwenye kiwanja cha mazoezi, tuanze kwenye midfield kuunganisha kwenye attacking ili tuweze kupata kitu waweze kufanya vizuri zaidi.
Lakini pia kuna nyakati tuliona timu kama haitoi structure nzuri ya kiuzuiaji kwenye zile counter attacks, kwa sababu spaces zilikuwa nyingi na tukaona Fountain wakitengeneza nafasi nyingi sana.
Ni kweli kwa sababu hata ma center back siku zote mabeki wakiona kule timu haiko haifungi, lazima na wenyewe wana push kusogea, yani wanakuwa wanatamani na wenyewe waende washiriki kwenye kupata kutafuta goli, lakini sasa mwisho wa siku unakuta wanaenda, afu wenzetu walikuwa wajanja kidogo, wanatafuta counter attack, wanawahi kufika kabla wale mabeki hawajawahi kurudi. Lakini lote tumeyaona, tukirudi kwenye uwanja wetu wa mazoezi tutafanya mazoezi, nadhani kwa hizi mechi mbili zilizobakia halitajirudia tena.